Hello guys, welcome back to Young Zippy Show. Remember to subscribe, like and share this channel, guys. Leo nataka kuwaambia story fulani ya mwanadada, ni rafiki yangu by the way, lakini ni vile alitangulia kukuja huku Gulf, yeye alikuwa Saudia. Msichana alipata nyumba mzuri, akafanya kazi contract 2 years, madamu alikuwa mzuri, hakuwa na shida yoyote. Unajua kuna watu wanaingianga kwa nyumba wanapata kuna mashida, kukula ni shida, huna time ya kupumzika, kulala ni late, unapata mtu unalala kitu saa 6, saa 7, kuamka ni 6, but yeye alipata kuzuri, analala saa 3, anaamka saa 2 tu kama kawaida, anafanya kazi yake, akimaliza ikifika saa 6 mchana, anaenda anapumzika, analala akiongojea bosi wake amke, madamu amke, ndio tena aanze kung'ang'ana na yeye. Sa huyu mwanadada alimaliza contract 2 years. But before alikuwa, wakati alikuwa kwa contract, alipata jamaa mwingine kwa FB, Facebook, wakaanza kuchat Facebook, wakapatiana namba. Wakaanza kudate. Wakaanza kuambiana wakutane, huyu akitoka Saudia, wakutane airport. Ni kama huyu jamaa alikuwa anamdanganya amuoe, saa msichana yeye akamwamini. Akaanza kumtumia pesa, akipewa mshahara anamtumia kidogo, anatumia na familia yake nyumbani kidogo. Saa wakati wa kumaliza contract, alienda hadi airport, alitravel kwenda nyumbani. Saa akadate na huyo jamaa wakutane airport. Huyo jamaa alifurahi naye amepata demu kutoka Saudia, ako na pesa. Na huyu msichana alimuamini yake yote. Kweli wasichana huwa tunaamini. Huwa tunaamini. Ukipata tu mtu damu imeingiana, unaamini but hufikirii mbali. Ni kama hiyo wakati mafikirio ilipotea. Kumbuka huyo ni chali wa FB, wa Facebook. Si mtu umeona umezoeana, ni picha tu unatumiwa. Unatumiwa tu picha. Saa vile walikutana hapo airport Kenya, Jomo Kenyatta International Airport. Huyo chali akamkujia, akampeleka kwa lodging. Wakaenda wakalala huko. Chali akaamka usiku. Huyu demu ni kama walikuwa wameongea sasa wameelewana, akampea pin ya M-Pesa, akampea pin ya akaunti zake. Sasa unaona ile upendo sasa, watu wamependana, unapeana kila kitu yako, sasa umemwamini, lakini yeye akili yake haiko kwako, ni kama akili yake ilikuwa pesa ya huyu demu. Saa wakalala kwa lodging. Huyu demu ni kama yeye alikuwa amechoka vile alikuwa ndani ya ndege, sasa kutravel kutoka Saudi hadi Kenya ni kama alichoka, usingizi ukamchukua usiku. Huyu chali akaamka usiku. Imagine, kumbuka demu hajafika kwao, hajaenda kuona watoto wake, lakini amepatana na chali wa FB. Ndio wana date, siku yake ya kwanza kukutana na yeye. Huyu demu wako kwa lodging sasa, wamelala. Huyu demu ni kama alichukuliwa na usingizi, sijui huyu jamaa alimfanyia nini. Akalala yake yote. Huyo kijana akaamka usiku, akabeba simu ya huyo mwanadada, akaenda na briefcase. Imagine ameenda na simu, pesa zako zote ziko kwa account, ameenda na kila kitu, hadi shopping ulikuwa umebeba kutoka Saudia, ameenda nayo yote. Hadi passport ameenda nayo yote. Huyu demu aliamka akapata hakuna kila kitu. Chenye amebaki nayo ni mavazi tu yenye alikuwa amevaa, hiyo night dress. Ndiyo alibaki nayo na ile nguo yenye alikuwa ameachilia tu hapo yenye alikuwa ametoka nayo Saudia, lakini everything has gone. Mwanadada aliamka akalia, akalia, akalia. Sasa huyu chali hakuenda na hiyo bag, hakuenda kabisa na hiyo bag. Kumbe alibeba ile bag, akaenda akaiacha kwa bathroom. Lakini akachukua simu, passport ilikuwa kwa bag. Akaenda akaacha bag kwa bathroom, Akatoa bag kwa room yenye walikuwa wamelala, akapeleka bathroom akaacha huko. Sasa huyu demu aliona aibu kurudi nyumbani, hana pesa, hana simu. Akutafuta simu apigie chali, simu ziko off, kuangalia akaunti yake, there's nothing. Hakuna pesa kwa akaunti. Sasa akaona aibu, badala arudi aende nyumbani, ni heri tu tena arudi wapi? Arudi Gulf. Saa hakurudi Saudi, ako na passport. Aliamua tu tena kuprocess, akaenda, alienda Lebanon. Eh? Imagine alikuwa Saudi, nyumba mzuri, mshahara anapata ni mingi kuliko ya Lebanon. Sahii ako Lebanon, ako nyumba yenye ako ni ya mateso, kulala ni shida, kukula ni shida. Amefika Kenya, hajaona wazazi wake na amerudi Gulf tena. Yaani hasara, shida juu ya shida ingine. Yaani mtu ametoka Saudi amepitia mashida zote. Ameenda nyumbani badala aende kuangalia wazazi. Amepatana na chali amemdanganya. Sahii ako Lebanon. Amemaliza sahii 2 months. Sahii ako 2 months. Sahii ni mashida lakini Mungu amsaidie. Hii story inatufunza nini? Don't trust anybody. Eh? Unaamini mtu, mnakutana Facebook, mnakutana Instagram, mnakutana TikTok, mnaongea, mnakubaliana kila kitu, unaenda unaporwa kila kitu, unabaki zero. Eh? Guys, subscribe, like, share hii video, tuendelee kufunzana mengi. Bye. Subscribe please, share, tukutane.